Benki iliyokuwa inamdai pesa nyingi sana Rajabu, basi ameandika katika ukurasa wake wa Instagram leo, funga mwaka na hii kijana mwenzangu. Kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote iliyokuwa inamdai Rajabu Abdul Kahali Ibrahim, licha ya kwamba nilishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda sehemu nyingine yenye uhuru zaidi. Nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu, kupambana, kufanya comeback yenye kasi na kulipia kiasi chote mara moja. Mnamo mwezi Juni mwaka huu kulibuka sintofahamu za maneno yamekuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa na ukweli kabisa, maana sikuwa nadaiwa popote. Wakati huo ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua 4 R's ambayo ni falsafa ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Maridhio, reconciliation, maridhio ndo maana yake hiyo, ustahimilivu, resilience ambayo ndo maana yake hiyo hapo. R ya pili mageuzi, reform, hiyo ni maana ya tatu, na kujenga upya taifa, rebuilding, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho nilishukuru taasisi hiyo kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa, my brother Amni Sekela, siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri ni zaidi ya watu. Happy New Year. Ni moja kati ya maandishi ya kwake Harmonize ambayo ameyadondosha leo katika ukurasa wake wa Instagram, ikiashiria kwamba kuna amani kati yake yeye na benki iliyokuwepo inamdai pesa zote hizo, almost milioni 100 kitu hivi, ambazo Harmonize zilikuwepo zinakadiriwa kwamba ni milioni 300. Katika ukurasa wake wa Instagram leo amekanusha taarifa hizo na kuweka wazi kwamba utajiri ni pesa ila ni zaidi ya watu. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize.